Leo tunaangalia sheria ya siri binafsi. Sheria ya siri binafsi au lugha ya siri binafsi. Kwenye dunia tunayoishi, tunaishi kwenye dunia au ulimwengu wa lugha. Ukiwatazama wanajeshi wana lugha zao ambazo ukipita jeshini ukijitambulisha kwa hizo wanajua we ni mwenzetu au sio mwenzetu. Kadhalika wachawi wana lugha zao. Ndio maana wanasema labda ukienda kwa mganga akasema labda unataka kumloga mtu, atakwambia katamke maneno fulani. Wana lugha zao ambazo wao wanazijua. Na yeye kama ni mchawi ni rahisi akamjua mchawi mwenzie kwa sababu ya lugha wanayoongea. Wale waliosoma technology kuna kitu kinaitwa lugha ya wanaita code language. Tuseme code language ni kitu gani kwa Kiswahili kweli? Lugha ya kodi, si ndio? Lugha ya alama. Ah, mna hiyo ni sign bwana, hiyo ni sign language. Coding language ni lugha inayotumika na wale wanateknolojia wanapotengeneza mifumo ya teknolojia. Na ndio maana ukienda kwenye simu utakuta wanasema bonyeza nyota sijui 104 nyota 07 alama ya leli, si ndio? Hizi nyota na hizi alama za leli ni lugha. Ndio maana hautakuta mtandao umeanzishwa wakasema bonyeza alama ya mshangao 104 then mshangao 07 alafu kiulizo, si ndio? Wote wanasema bonyeza nyota. Sasa ile nyota ni lugha ya teknolojia, wanajua ni constants, ni lugha ziko hivyo. Maana yake ni dunia nzima kuna kodi za namna hii, ni lugha yao. Na hizi lugha huwa zinatumika saa zingine wanaita command language. Nadhani wale wanaotengeneza website wanafahamu, wanaotengeneza ile mifumo ile wanafahamu. Hizi ni lugha za kiteknolojia ambazo huwa zinatumika huko duniani. Nilibahatika kuona mtu anatengeneza mifumo anavyoweka zile command system zile. Labda anataka kutengeneza, let's say, anataka kutengeneza mfumo ambao mtu atakuwa anaandika taarifa zake pale, labda andika jina, fanya hivyo, kiingia kwenye website zile. Sasa yeye pale kuna madude fulani anaandika pale. Sasa nikamuuliza ni madude gani? Mimi siyaelewi, naona anabonyeza nyota, sijui leli, nini nini, namba namba. Yeye akasema hii ni code language. Ni kama lugha kificho, si ndio? Nafikiri something like that. Yes. Na wale wa teknolojia wanafahamiana, wakikutana wanaongea lugha moja. Unakuta wanaelewa, wewe umetumia lugha gani? Mimi nimetumia coding sijui nini, mimi nimetumia hivi. Wana lugha yao wanayotumia. Kadhalika hata ndege au nyoka wana lugha. Ndio maana ndege anaweza akakutana na ndege mwingine wakakubaliana kabisa watage mayai mwezi wa 8, na sasa hivi wakaanza kujenga kiota. Wanaongea lugha japokuwa wewe huelewi, lakini wao wanaanza kujenga kiota kabla ya kutaga mayai. Wamejuaje? Na wanashirikiana jike na dume, na hawaongei, wana lugha yao, wanaelewana. Sasa basi kuna lugha inayoitwa lugha ya siri binafsi, ndio ambayo nataka tuiangalie leo, kwa sababu hii ndio lugha ambayo inatumika kwenye mifumo mbalimbali ya dunia. Kwa mfano, nimetoa mfano kwenye coding. Mfumo una huku una kodi, huku una kodi, alafu huku kuna mfumo. Duniani mambo yako hivi. Wanapotaka kutengeneza labda wale wa teknolojia wale wakitaka kutengeneza hii nyota 149 nyota 01 alama ya reli, aka kakitu aka ukibonyeza kanakuletea menu pale, sijui lipa, sijui kwa nini, sijui jiunge bando na nini na nini, something like this. Sasa hichi kinachoonekana hapa wamekitengeneza huku. Huku kuna madude yao manamba namba mengi wameyasuka huku, ambayo ndio analeta kinachoonekana hapa. Sasa leo nataka tujifunze hichi huku cha siri ambacho ndicho kinaenda kuathiri kile kinachoonekana huku nje. Na hiki ndicho ambacho mara kadhaa si rahisi kuvikuta. Huwa anasema siku moja hata vitu vingi sana vimeandikwa kwenye vitabu vingi sana ambavyo labda kwa kawaida huwezi kuvipata. Unakuta vipo.
Unakuta vipo kwenye kitabu. Sasa basi, nadhani mwaka 1100, nadhani ni kama kati ya 99 na 2000, nadhani 99 na 2000. Kuna filamu moja iliwahi kutoka, ilikuwa ni ya Japan, ilikuwa imevujisha siri kati ya ule mgongano wa vita ya Wajapani na Wachina, nafikiri ilikuwa ni something like that, Japan na China. Kwenye ile filamu walionyesha familia moja ya baba mmoja ambaye alikuwa na watoto wanne na wote walikuwa ni wa kike. Yule baba maishani mwake mote hakuwahi kuwa na pesa, alikuwa ni mtu maskini, yani familia yao ilikuwa ni maskini sana, lakini aliwahi kupitia mafunzo ya kijeshi zamani sana. Sasa baada ya taifa la Japani wakati ule kuingia kwenye shida ya mgongano wa kivita, taifa likayumba kiuchumi namba moja. Pia taifa likawa linatikiswa kwa sababu halina silaha za kutosha kwenye dunia. Ili taifa liwe na nguvu kubwa, sio yani nguvu kubwa ya kiserikali sio kumiliki madini wala sio kuwa na rasilimali, ni kuwa na silaha. Hiyo ni miongoni mwa kitu kikubwa. Kama utakuwa na mafuta na madini ila hauna silaha, we bado ni mdhaifu. Sasa wakagundua kwamba hawana silaha kubwa. Yule baba akajitolea akatengeneza formula ya kutengeneza bomu kubwa sana, na kwa sababu alitumia muda mrefu kulitengeneza, akaona hiyo formula ataiuza serikalini na serikali itampatia pesa, alafu yeye ataokoa umaskini wa familia yake. Sasa kwa sababu ametengeneza, akawa hataki kutoa ile formula kwa serikali, anayo, lakini serikali inafahamu kwamba mzee fulani ana hiyo formula. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kitu muhimu, akawa ametaja bei kubwa sana. Taifa lipo kwenye vita wakati ule, na walikuwa hawana fedha za kutosha kununua kile kifaa kwa wakati ule, kwa sababu taifa liko busy. Unajua vita huwa inaharibu kila kitu, hakuna bunge la bajeti, hakuna nini, yani kila kitu kimevurugika. Sasa basi huyu mzee alichokifanya, akawa ameshika ile formula kwenye briefcase fulani iko hapo, ilikuwa inaitwa nadhani I remember ni kama ilikuwa inaitwa Combat 23 nafikiri kitu kama hicho ile filamu. So akawa ameshika ile formula kwenye ile briefcase. Lakini siku moja walikuja wahalifu, majambazi na silaha. Wakafika pale nyumbani, wakavamia ile nyumba, wakamuua baba, wakaua na wale baba, mama na watoto watatu. Akabaki yule wa kike mmoja, alikuwa ni mdogo, kwa sababu wakati wamevamia kale kike kalikuwa ni kadogo. Kwa baba alikachukua akakarusha nje ili kukaokoa, kalikuwa ni kadogo, wengine walikuwa ni wakubwa wakubwa, kenyewe ndo kalikuwa kamwisho. Kwa hiyo kakawa kametupwa nje ndo kusalimika, lakini waliokuwa wamesalia pale ndani wote walikufa. Alafu wale wahalifu wakachukua ile formula wakaondoka nayo. Walichukua briefcase, ile briefcase wakaondoka nayo. Sasa ile briefcase walivyoondoka nayo, serikali ikapata taarifa kwamba kifaa kilichokuwa kimehifadhi formula ya kutengeneza silaha kimeibiwa kwa mzee fulani, na serikali ilikuwa inakihitaji. Kwa hiyo serikali wakaagiza jeshi la polisi kwenda kuwafukuzia wale wahalifu kukipata kile kifaa, kwa sababu serikali ilikuwa inataka kukinunua. Sasa imepatikana chance, kimeibiwa. Kwa hiyo kama wakipambana wakienda kukipata, serikali watakuwa wamekipata pasipo kutumia gharama kubwa. Serikali wakapambana wakapata ile briefcase kutoka mikononi mwa majambazi. Serikali walivyokipata wakahifadhi ndani ya shelf zao za kijeshi, sehemu salama, wakahifadhi jeshini. Lakini usiku ule ule pale jeshini kikaibiwa tena mikononi mwa serikali. So this means familia iliyotengeneza iliibiwa, na majambazi walioiba wakaibiwa, na serikali waliokipata nao wameibiwa, kikapotea, kikawa hakionekani. Sasa bwana mmoja akawa ameiba, na aliyeiba wakati ule serikalini alikuwa ni kiongozi mkubwa wa jeshi, naye alikuwa na tamaa kwamba okay, serikalini wamechukua, naye usiku akaenda akachukua akapeleka nyumbani kwake. Kwa serikali inatafuta, majambazi wanatafuta serikalini, wanajua serikali inacho, na serikali inawatafuta kwa majambazi wakiamini majambazi walikuja kuiba tena usiku. Sasa aliyekishikilia anacho ndani, ni kifaa tu, ni kama briefcase fulani.
Lakini ajabu ni kwamba muda wote aliyokuwa anakaa nacho alikuwa ni mtu mwenye mawazo na stress. Ni kiongozi mkubwa wa jeshi, na akitoka nje yeye ndo alikuwa anaamrisha kitafutwe, anashusha vyeo wa mawaziri, I mean wale viongozi wa juu wa jeshi, anawafukuza wengine kazi, akisema ni wazembe hawameshindwa kutafuta kifaa ambacho anacho yeye mwenyewe ndani. Sasa kilichokuwa kinampa stress ni nini? Licha ya kwamba alikuwa na ile briefcase, hakuwa na karatasi iliyokuwa ina formula ya kufungua. Kwa hiyo akawa anakiangalia tu kila siku, anakifuta tu, anakirudishia pale pale. Lakini ndani yake kinachomuumiza, nitapata wapi formula? Na makosa aliyofanya wale majambazi wakati wanavamia ile nyumba, walivamia tu pa pa pa, wakapiga risasi, wakachukua basipo kumkaba. Mimi nafikiri wangefanya hivi, wangemkamata yule baba aliyetengeneza, alafu wamfunge mikono, wawe wanamkata kidole kimoja kimoja, awape boksi na formula. Sasa wao walienda tu wakaua. Kwa hiyo akakuta mwenye formula amekufa, kifaa wanacho. Ilikuwa ni mistake kubwa sana ambayo ilifanyika. Sasa kukosa formula kwenye maisha kunaweza kukafanya ukawa una marasilimali mengi, una watu wengi wamekuzunguka, lakini hauendi mahali. Unabaki tu na waangalia tu hivi, unasalimiana na hai, we ni fursa, lakini huwezi kuzifungua. Kukosa formula ni sawa tu utaenda unatembea, unaziona bank, unaona tu fedha, unaona kilimo, lakini huwezi kusogea sehemu yoyote. Kukosa formula wakati mwingine kutakufanya wewe unaona mitandao ya kijamii watu wanasema ni fursa, lakini wewe kwako unaona ni laana kwa sababu haikusaidii. Wapo wengi tu ambao wanajenga utajiri kwenye mitandao huko. Wengine wanatengeneza mpaka milioni 10 kwa mwezi, wengine milioni 20, lakini wewe tu unaiona na kila siku una scroll na unayo MB tu zinaisha, hauna chochote. Ulichokosa sio mtandao, formula ndio umekosa. Sasa kuna hii formula ya lugha ya siri, ndio formula ya muhimu sana ambayo nataka tuiangalie leo. Hii formula ambayo nataka tuiangalie leo. Tuanze na statement hii. Kila ujasiri na aibu ya mtu yoyote hutokana na jambo fulani la siri analolifanya. Kila ujasiri wa mtu au hofu ya mtu huwa inatokana na jambo fulani la siri analolifanya ndani yake. Ukiona mtu ana aibu mahali, jua kuna jambo linamsukuma ndani yake kuwa na aibu inayoonekana nje. Ukiona mtu ni jasiri mahali fulani kwa nje, jua kuna kitu ndani kinachomsukuma huyu mtu kuwa na nini? Na ujasiri. Yule mtu aliyejirekodi anachoma picha ya rais yule alikuwa anaitwa nani kweli? Nimemsahau jina. Yule mtu ukijifunza sana, walichoniambia nilithibitisha kwamba alikuwa na ujasiri wa kufanya vile kwa sababu ya kitu alichokuwa anacho ndani yake. Yeye kwanza aliamini hivi, alichokuwa anakiamini. Yeye aliamini Mungu amemtuma kuja kuirekebisha serikali ya Tanzania. Namba moja. Namba mbili, aliamini hivi, ili aweze kuirekebisha serikali ya Tanzania anatakiwa kufa, yani Mungu amemwambia anatakiwa afe sasa hivi. Akishakufa ataenda kuzaliwa upya kwa rais wa Tanzania. Yani maana yake rais wa Tanzania akizaa mtoto, huyo aliyezaliwa ni yule aliyekufa kule, kwa sababu si hawezi kutoka sasa hivi akaenda Ikulu, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa afe ili akazaliwe Ikulu, alafu kule ndo akarekebishe. Kwa hiyo maana yake yule mtu kwake kifo ilikuwa ni sehemu ya kumfanikishia safari, na ndio maana alipata ujasiri wa namna ile. Ninachokisema, ukiona kuna mtu ana ujasiri mahali, kuna kitu kiko ndani yake. Na ukiona kuna mtu ana aibu mahali, juaga kuna kitu kiko ndani yake kilichomfanya awe na aibu. Namba mbili. Then number two. Okay. Number two. Mfumo huu wa sheria ya siri unafanya kazi kwa nguvu za ndani za kiroho. Huo mfumo wa nguvu za sirini huwa unafanya ndani ya nguvu za asili za roho yake, yani za roho ya mtu. Maana yake hapo ndipo Tunapogusa nguvu za roho yako mwenyewe na jinsi ambavyo we mwenyewe una tuseme roho yako ina nguvu mpaka wapi. Ngoja nifafanue kwa kina hapa. Okay. Mfumo huu wa siri unafanya kazi kutegemeana na nguvu iliyo ndani ya roho yako. Umeona hapo? Sasa hapa ndio naweza nikasema kwa namna hii. Watu ambacho hawajui duniani, vitu havitafutwi, ila vitu vinavutwa kwako. Riziki haitafutwi, riziki inavuta kwako. Chochote kile huwa hakitafutwi, aidha ni mke, mume, pesa, riziki au rafiki, huwa hatafutwi hata siku hiyo, na usije ukafanya kosa la kuwatafuta. Ila hivi vitu huwa vinafanyeje? Vinavutwa. Na ndio maana utajiuliza, asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo huwa unaomba au unafanya sala au unaomba dua au unaomba kwa Mungu havitokei, na vinavyotokea ni vile ambavyo hukuviomba. Kwa sababu kinachofanya kazi sio unachokiomba, ni kile unachokivutia ndani yako. Kile ndicho ambacho kinafanya kazi. Mvuta bangi akienda mahali akikaa siku mbili tu ameshafahamiana na wavuta bangi wenzake ambao wewe hata ukae miaka huwezi kufahamiana nao. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anavutia nguvu ya watu wa aina ile. Nilikuwa nasuluhisha kesi fulani ya mtu ameoa, ni mwanaume kabisa ameoa, ni umri tuseme lika kama miaka 38 hivi. Ameoa na mke, na mke ni mrembo kweli yani. Lakini wanagombana. Yule mke wake alileta kesi akasema, "Pastor, mimi mume wangu simuelewi. Yani ana wanawake wengi." Sasa na alivyo hana akili, unajua mwanaume saa zingine hata kuwa muongo basi. Mke wake akimuuliza anakubali, anasema ninao wengi. Ila kinachoniponza ni hapa huu mtaa tulionao, ila tukihamia mtaa mwingine mimi nitakuwa sina wanawake tena. You see? Sasa ndio anatoa hoja ya namna hiyo. Kwa hivyo nikawa namsikiliza hoja yake kwamba yeye wanawake anakuwa na wanawake wengi kwa sababu ya ule mtaa alionao. Kama siku akihama mtaa mwingine basi hatakuwa na wanawake wengi. Nikamwambia, brother, na kuhakikishia hata leo tukaondoka hapa tukahamia Masaki, baada ya wiki moja utakuwa na wanawake wengi wa Masaki. Kwa sababu kinachofanya yale mazingira sio watu, ni nguvu iliyo ndani yako mwenyewe. Kwa maana yake ukiweza kudhibiti nguvu iliyo ndani yako unaweza kuamua watu gani wanaovutwa kwako, si ndio? Ndio maana nikawa nasema hii nguvu inafanya kazi kulingana na nguvu iliyo ndani ya roho yako. Hiyo ni ya muhimu sana kufahamu. Sasa okay, namna gani unaweza kutengeneza hiyo nguvu ya ndani? Sasa tunaenda kwenye namna, kwenye funguo sasa inayokusaidia uweze kutengeneza hii nguvu ya ndani, ili hii nguvu ya ndani basi itumike iwe kama lugha, kwa sababu nadhani nikisema hivi tutakuwa tumeelewana sasa. Hii nguvu ya ndani ndiyo lugha unayozungumza inayokufanya uzungumze, yani hii lugha ya ndani, hii nguvu ya ndani ndiyo lugha inayozungumza pasipo wewe kuzungumza, na ndio inayoamua wewe uwe mtu wa aina gani. Kwenye maandiko wanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yes. Kwa hiyo ile nguvu iliyo ndani yako wewe ndio inayo. Kwa hiyo nguvu ile ni lugha ambayo inatumika. Okay? Haya, twende hapa. Kuna funguo tatu. Of course ziko saba, ila nataka tuziangalie tatu hizi kwa sababu hizi ni kubwa. Funguo tatu zinazofanya au zinazoongeza nguvu ya ndani, au wakati mwingine zinaweza kuweka kama haikuwepo au zikaongeza kama ilikuwa chini. Okay? So now nguvu ya kwanza ni hii nguvu inaitwa nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Wengine wanaita, Waingereza wanasema the power of understanding. The power of understanding. Nguvu ya ufahamu. Ufahamu ni funguo ya kwanza inayofungua mlango namba moja wa maarifa yaweze kuingia ndani yako.
Mtu asiye na ufahamu ukimpa maarifa umeharibu. Kuna ule msemo unasema akili nyingi huondoa maarifa. Ile akili nyingi inayozungumzwa ni ufahamu. Ufahamu maana yake nini? Ufahamu ni uwezo wa ile capacity ya kubeba au kujifunza kitu. Yaani tuseme okay. Ngoja tutoe mfano. Hivi una habari kwamba si kila mtu amejaliwa kuwa na ufahamu? Uliwahi kuishi na mtu kwenye ndoa mpaka unaona yani anafanya kitu na anakosea mpaka wewe ndio unapata ufahamu hivi. Aidha anakudanganya, sawa? Yaani anakudanganya na unajua kama anadanganya. Mpaka unasema hivi huyu baba au huyu mama hivi hana ufahamu, hata wangefanya hivi nisingeelewa. Lakini yeye amekomaa tu vile vile. Ufahamu, understanding. Kuna level tatu za mwanadamu ili awe transformed. Namba moja ni maarifa, alafu ufahamu, alafu tunaenda hekima. Ukisikia maandiko anasema Sulemani alipata hekima, hauwezi kupata hekima mpaka upitie mchakato wa hivi vitu viwili. Ili mtu awe na hekima lazima kwanza apate maarifa. Na ili maarifa yapatikane lazima ili maarifa yamuingie mtu lazima awe na ufahamu. Ufahamu ni pamoja hata yani ule ufahamu tu wa kuelewa kwamba nahitaji kujifunza ni miongoni mwa ufahamu. Hapa kinyume cha mtu asiye na ufahamu ni mtu mjuaji. Mjuaji ni kinyume cha mtu asiye na ufahamu. Mjuaji ni yule ambaye alizaliwaga anajua tayari. Yaani yeye toka amezaliwa yeye tayari anajua. Yaani yeye wala hana shida ya kujua, yeye tayari anajua. Huyu ni mtu asiye na ufahamu. Maana yake ameshafunga mlango ndani yake ambao maarifa hayawezi kuingia hapa. Na kwa sababu maarifa hayawezi kuingia, amefunga mlango, maana yake huyu mtu bila shaka lazima hana hekima. Na ukikosa hekima wewe umekosa utajiri, umekosa mafanikio. Uliwahi kuona tajiri chizi? Nani aliwahi kumuona? Ndio maana hata bado wanatoa mfano, ukisikiliza hekima za watu waliofanikiwa na ukisikiliza hekima za watu wasiofanikiwa, utaona kila mtu ni halali yake kuwa pale. Yaani ukiwasikiliza tu, yaani muweke hapa asiyefanikiwa sawa, na muweke hapa aliyefanikiwa, alafu wasikilize hekima za huyu na huyu, utagundua huyu ni halali yake na huyu ni halali, hamna aliyeonewa. Yaani ile fungu la kwamba Mungu hana upendeleo ni tiki. Hekima ulionayo ndio inaamua utajiri, mafanikio au kushindwa kwako. Na huwezi kupata hekima mpaka hivi viweze kuwepo. Sasa mimi leo nazungumzia ufahamu. Ufahamu ni mlango au tunasema ni media, ni connector inayo connect kati ya maarifa na hekima. Ufahamu. Sasa kwa nini nasema ufahamu? Hekima ni level ya juu sana ya nguvu ya ndani ya mtu. Tunaposema nguvu za ndani za kiroho ni zile nguvu ambazo ziko ndani yako. Sasa zile nguvu za ndani zinafikiwa na hekima, sio maarifa peke yake. Maarifa peke yake hayatoshi. Ndio maana leo tuna madaktari wengi ambao wanavuta sigara na ana maarifa kabisa kwamba sigara ni mbaya, lakini akitoka anapiga. Leo tuna mashehe wengi, si ndio, ambao wanasoma msahafu vizuri na wakichepuka hivi wanakula kitimoto, si ndio? Huo ni ukweli uongo? Leo tuna wachungaji wengi ambao wanasoma neno la Bwana na yani wako very powerful, lakini wana mchepuko pembeni. Kwa nini? Maarifa wanayo, kama msahafu wanasoma, kama Biblia wanasoma, lakini kwa nini wamekosa kutenda kile wanachokisoma? Ni kwa sababu ufahamu. Ndio maana unakuta mtu ambaye anakushauri vizuri biashara ameacha biashara. Mtu ambaye unafikiri yeye ndo pale chuoni pale tumesoma, mimi nimesoma, tumesoma chuo cha uchungaji. Mkikutana pale wote kama hivi darasa wote ni wachungaji. Kuna wakati maisha yalikuwa yanatupiga, huna chakula, Maisha ni magumu, na ukitoka huko kuhubiri, Bwana atawapatia neema, Bwana asifiwe. Na nyumbani una? Tena kumbuka siku moja nimeenda sehemu nimehubiri vizuri sana, watu wamebarikiwa, nimeenda ofisini hapo, wakaja watu, kuna muda wanatamani sijui uambie ukweli, ila wakaja pale, mchungaji, sisi tunakaa mbali, tusaidie hata nauli tu. Saa hiyo mimi nawaza, narudije vipi nyumbani? Ndio kazi za huduma zilivyo. Biblia unasoma, maneno unayo, kila kitu unacho. Na ukienda kuambia watu wanasema yes, nimekuwa transformed. Siku nyingine nikaenda sehemu waliniita, nadhani tena waliniita mbali, nikaenda na nauli yangu nimekopa kwa mtu. Nikawa naamini kule watanipa hela. Kwa walivyoniambia, pastor, unaweza kuja ukatuhudumia, hakuna shida. Mimi nikajua huko nitapata neema. Nikakopa hela kwa mtu, nauli, nikaenda. Nikafika pale nikawahudumia vizuri sana kama hivi nilivyowahudumia. Ilikuwa ni siku 7 baada ya huduma, wakaenda huko wakajadiliana, wakaniletea zawadi ya blanketi, duveti na kidumu cha mafuta ya kupikia. Na shida yangu ilikuwa sio mafuta, ni nauli. You see like that? So maana yangu ninachosema ni nini? Wakati mwingine maarifa peke yake huwa hayasaidii. Lazima uingie kwenye ufahamu, na ufahamu peke yake hautoshi ili ukupeleke kwenye hekima. Hekima kwa Kiingereza tunaita nini? Nini? Wisdom. Wisdom. Wisdom kwa Kiingereza, I mean wisdom kwenye lugha ya hapa sio Greek. Unajua Biblia imeandika kwa lugha ya Kigiriki na Kiebrania. Kwenye lugha ya Kiebrania neno hekima, wakisema Sulemani alikuwa na hekima, wisdom ina maana applied knowledge. Applied knowledge maana yake nini? Uwezo wa kutumia ulichojifunza. Ndio nini? Hekima. Maana yake ni jambo jingine kujifunza, na ni jambo jingine kupata ufahamu, na ni jambo jingine kutumia kile ulichojifunza. Uwezo wa kutumia ulichojifunza ndio tunaita wisdom. Maana yake haijalishi wewe una elimu ya matumizi mabaya ya bangi kiasi gani, kama bado unavuta bangi wewe hauna hekima. Haijalishi wewe umekuwa ukisoma vitabu kiasi gani vya kufanikiwa, kama bado hujafanikiwa wewe hauna hekima. Tutajifunza hapo mbeleni namna ya kwenda hapa. Ili kwa hiyo ya kwanza tumesema ni ufahamu. Yes. Haya. Namba okay. Kabla tujaenda namba 2, ufahamu nilisahau hii. Ufahamu ni roho. Inahesabika kama roho ya ufahamu. Yes, ufahamu ni roho. Ninaposema roho maana yake nini? Si kitu kinachopatikana nje ya mtu. Ufahamu unapatikana ndani ya mtu mwenyewe. Yes, anakuwa na ufahamu. Kwa hiyo usije ukaenda kutafuta ufahamu kwa watu. Kwa watu unaweza ukatafuta tu maarifa. Okay? Then darasa la leo litakiwa tufundishwe kanisani kabisa na msikitini. Namba 2, dua, sala na maombi. Dua, sala na maombi. Hapa nazungumzia kitu kinachoweza kukupatia nguvu ya ndani. Dua, sala na maombi. Na kwa sababu yani I wish kulikuwa kuna kozi fulani ya Islamic nilikwepa, nabidi nikaisome. Nipige Qur'ani vizuri ili niwe vizuri vizuri. Sasa nataka nifafanue hapa kwenye dua, sala na maombi. Namna gani vinatoa nguvu ya mtu ya ndani, na namna gani mtu asiyefanya dua, asiyefanya sala, asiyeomba, asiyefunga anakosa nguvu za ndani. Okay. Ngoja nianze na hii. Si nisemeje? Kuna kitu kinaitwa fedha. Alafu kuna kitu kinaitwa Mungu. Mwenyezi Mungu, si ndio? Fedha. Fedha Ni kitu kinachotawala duniani. Fedha, neno ukisikia tu pesa hauwezi kusemea fedha kama hauizungumzii dunia. Lakini huwezi kuzungumzia Mungu kama ukitoa dua, sala na maombi. Hivi vitu viwili. Sasa kati ya hivi vitu viwili, fedha na Mungu vyote vina nguvu. Hiki kinatawala duniani, it is okay. Na Mungu naye anatawala mbingu na duniani. Lakini yeye fedha ambayo inatumika kwa Mungu ni dua, sala na maombi. Wakati huku kwenye pesa tunatumia vitu kama talent, sijui tunaita vipawa, kazi na vitu mbalimbali ili upate pesa ufanye kazi, vipawa na vitu vingine. Lakini hoja yangu ni nini? Hii pesa hii ili uipate lazima ufanye kazi, uwe na kipawa, uwe na vitu mbalimbali. Sasa ili ufanye kazi ni lazima uwe na nguvu itakayokusaidia uifanye hii kazi ili upate nini? Pesa. Sasa ili upate hii nguvu lazima uwe connected na Mungu. Na unakuwaje connected na Mungu? Kupitia haya mambo haya. Kupitia haya mambo haya. Dua, sala na maombi. Ninaweza kukataa kabisa kwamba sala peke yake na maombi hayaleti pesa. Nakubaliana na hilo. Lakini dua na sala zinakupatia nguvu ya kupata pesa. Kwenye huduma tunaishi, wakati mwingine unaishi katika mazingira kama nilivyokusimulia. Mimi sijazaliwa tajiri, yani nyumbani tu tulikuwa tunalala, yani ambako nimezaliwa mimi, nyumba vyumba vitatu, chumba cha baba na mama sebule, afu huku mnalala watoto 6. Kwa hiyo kitanda kimoja mnalala tukiwa wadogo hivyo, mnalala wa kiume na wa kike, wengine wanageukia huku, wengine wanageukia huku. That is ndiko tulikozaliwa. Na bila shaka tumezaliwa huko wengi, si ndio? Kwa wakati mwingine unaenda kwenye huduma, wakati hivyo unafanya huduma, unaenda unasoma, unaenda unafundisha watu neno la Mungu, lakini maisha yako yako vile vile. Mpaka saa zingine ukitoka ukirudi nyumbani unaanza kulia. Yaani unawapa moyo watu kwenye kitu kinachokusumbua. Uliwahi kwenda kutibu mgonjwa kwenye ugonjwa unaokusumbua? Hey, wakati mwingine una mzazi nyumbani ana pressure na kisukari na umejaribu dawa zote haponi, si ndio? Lakini hapo hapo umekuja Iteno unawapa moyo watu. Yaani ukitumia tu ile dawa unapona ya pressure, si ndio? Na mzazi wako ana pressure. Na wale wanatumia wanapona, wa kwako haponi. Hiyo inatokea. Huwa nasema hivi kwa sababu wengi wao wanajua mtu akishakuwa mchungaji yuko perfect everywhere. Kuna muda unarudi unalia. Hey, ulikuwa unaombea watu wapate wachumba, wewe wanakukataa. Unafanyeje? Au unafanyeje? Na unakataliwa kweli. Mpaka saa zingine na anakukataa na amekuja kanisani. Mpaka saa zingine unasema au niachilie laana nini? Inatokea. Sasa mambo kama haya ndio unapitia. Umetoka sehemu kuwatia moyo, unarudi sehemu, unatembea kwa mguu, washiriki uliokuwa unawafundisha wanakuja na magari, wanapiga honi. Pi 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 pi, Mungu akutangulie. Amina. Gari yao imejaa, amekuja na familia, gari tayari imejaa. Unatamani kama umlaani, unaona kama na roho mbaya, lakini ndio iko hivyo. Sasa uko na maisha ya namna hiyo, lakini Mungu amekupa huduma ya kuwahudumia watu na wanatoa shuhuda kwamba Mungu amekuwa akiwafungua kupitia wewe. Sasa unarudi nyumbani unafanyeje? Kwanza kwa hali ya kibinadamu unaanza kukosa nguvu ya kufanya kazi. Unaanza kujiona ni kama mtu ambaye yani haufai tena kwa hali ya kibinadamu. Hasa nguvu itakayo kuimarisha hapo ni dua, ni sala, ni maombi, ni kufunga. Kuna wakati unaenda sehemu unaomba peke yako. Unajua kuna wakati unaenda sehemu na yani utamani kabisa ukae na mtu, unakaa mwenyewe unalia na Mungu wako, unaomba, unalia, hata unalala chini. Ukitoka hapo una nguvu. Unainuka tena kama sio yule yule, unaenda tena unasonga mbele, unatembea kwa mguu. Ukiwa ni mtu wa sala, ukiwa ni mtu wa maombi, unakuwa na amani ndani yako. Watu wa maandiko tunasema, mtanisamee nashindwa kukoti Qur'ani kwa sababu siko yani si nani vizuri, lakini nitajitahidi nisome. Maandiko yanasema hivi, Wewe ni huyu, alafu hapa ni mafanikio, ni mafanikio. Alafu hapa katikati kuna mtu anaitwa Mungu. Wewe ni hapa, unachotafuta ni mafanikio. Maandiko yanasema hivi, usitoke hapa ukaenda kuyatafuta mafanikio, utafail. Maandiko yanasema hivi, mjue sana Mungu, si ndio? Ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanyeje? Yatakapokujia. Maana yake nini? Kama usipomjua Mungu hutakuwa na amani, na ukikosa amani mema hayatakujia. Kukosa amani ni swala la kawaida la kila mwanadamu. Kila mtu kuna mahali anakosa amani, na nguvu pekee itakao kupatia amani, hajasema ijue sana pesa, anasema mjue sana Mungu. Kuna amani ambayo Mungu anatoa, pesa haiwezi kutoa. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu kisha kuwa na amani automatic mafanikio yanakuja. Sasa hiki ndicho ambacho tunaenda kwenye sala. Sala inakupatia nguvu wakati mwingine, hata kama unaona unakaribia kukata tamaa, wakati mwingine unataka kujinyonga, wakati mwingine unaona kabisa unachokifanya. Kuna wakati yani mpaka pale nyumbani mimi nilikuwa na, yani nikikaa hivi nina picha ambazo nilipiga nimeziweka tu pale. Nikawa namwambia rafiki yangu nikasema, unajua ile picha ina furaha kuliko mimi. Yaani ukiangalia ile picha, unajua zile picha umepiga umetabasamu. Sasa kuna wakati unapitia ukiitazama picha unaona ina furaha kuliko wewe. Na kuna wakati unaanza kujiona kama ni watu wawili. Yaani kuna wewe na wewe mwenyewe, yaani ni watu wawili tofauti. Yaani kuna wakati unakaa hivi, wewe ni pastor, unaona jinsi unavyohudumia watu, wanavyotoa shuhuda na nini na hivyo na hivyo. Alafu kuna wewe yule ukikaa nyumbani sasa, jinsi ambavyo umekaa pale njaa hujala siku nzima, si ndio? Ila ni wewe huyo, unaanza kuona ni kama watu wawili tofauti. Na kuna mwingine mpaka anakupigia, unaona anakupigia, anaweza akawa hata anakusema vibaya kwa watu. Pastor amefanikiwa, tunaona mambo yake, anaendesha mikutano mikubwa. Nimempigia tu anisaidie tu 10,000 jana ya kula, ameninyima bwana. Kumbe tu namwangalia kama angejua nina njaa. Na sasa ukiwa mchungaji huwezi kusema bwana na mimi nina njaa. Sasa kumbe wote tuna njaa tu. Kwa lazima umtie moyo, Bwana akusaidie. Sasa kitakacho kuinua kwenye hiyo hali ni Mungu tu peke yake. Ndio atakusaidia. Utaweza kuona hata sehemu ambayo huoni matokeo, unaona kabisa upo wewe na wewe mwenyewe ni watu wawili tofauti, lakini utaona bado unainuka na unaenda mbali. Kitu cha mwisho, sitaki hata twende muda sana. Hivi nilisema ni vitatu, kumbe vinne. Kitu cha tatu, afya. Afya. Hapa kwenye afya hapa. Kwenye afya bwana kuna mambo mengi. Afya. Sizungumzii afya kwa lengo la afya kama afya. Nazungumzia uwezo wa afya inakusaidiaje nguvu za roho yako, si ndio? Ili roho iwe na nguvu. Afya. Tukisema afya tunazungumzia ulaji na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha. Ulaji na mtindo wa maisha. Afya, bahati mbaya sana sisi tukifundisha afya na ulaji tunazungumzia ulaji, tunazungumzia tu ulaji mbaya. Lakini mimi leo sizungumzii ulaji mbaya, nazungumzia tu hata kula tu kwenyewe. Maana kuna watu awali kabisa, yani akila leo amekunywa chai asubuhi, ni mpaka kesho tena chai asubuhi. Huyu hana ulaji mbaya, huyu hali, yani tuwe tu wa kweli. Kuna tofauti ya mtu mwenye ulaji mbaya na mtu asiyekula, si ndio? Mtu asiyekula anaharibu afya ya roho yake. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu, ili mtu awe na ufahamu lazima pia awe na akili timamu.
Na ili akili iwe timamu ni lazima huyu mtu awe na energy ya kawaida, na ile energy inapatikana kwenye kula. Trust me, kuna mawazo unayawaza ukiwa na njaa, ukishiba huyawazi. Kabisa, mimi nakwambia hivi. Yaani kuna mawazo, yani ndio maana mimi huwa nathubutu kusema hatua ya kwanza ya mafanikio ni kula kwanza. Yaani mimi nikipata hela kwanza nile kwanza. Ukijifanya unatafuta mafanikio hauli, utakachokuwa unakiwaza. Yaani kuna watu ambao asilimia kubwa tu tuwe tu wazi. Hata ukiona kuna watu wameraise mahali, wacha tuandamane, tufanyeje na nini, asilimia kubwa hawajala, si ndio? Yaani wale wale ukawakamata vizuri, wapige restaurant chakula cha 30,000 30,000 wakashiba vizuri, unaona wanatulia, wanasema hebu tusikilizie kesho. Kumbe tatizo lilikuwa ni nini? Ni njaa tu, hawajala. Kwa hivyo napozungumzia afya nazungumza pia kula. Tunajisahau sana kwenye kula, tunaweka bajeti za kujenga, tunasahau kula, tunasahau usipokula unashusha energy ya nafsi yako. Tumeenda kwenye uinjilisti sehemu, naenda kuuza vitabu kwenye uinjilisti. Sisi uinjilisti ilikuwa ni miongoni mwa kozi, yani ni mtihani. Kwa hiyo mnaenda sehemu kuuza vitabu. Kuna siku tumetembea, yani mnatembea asubuhi mpaka kama saa 10 10 hivi hamjala. Mnaanza mkiwa na nguvu kweli, hata ukimfundisha mtu namfundisha vizuri. Ila kadiri njaa inavyoongezeka, kwanza unakuwa ni mtu mwenye hasira, alafu unakuwa yani kitu chochote tu kwako kinakuwa kibaya yani. Akikukaribisha mtu anaweza tu unajua kuna wengine ni wako hivyo, ukigonga mlango anakuambia pita ndani, unaona kama yani kwa sababu una njaa. Yule dada anadharau sana. Hana dharau, yani njaa, unajua njaa yani ilivyo. Yes. Kwa hiyo kila kitu kwako kinakuwa ni negative. Kila kitu kinakuwa negative. Na ndio maana hapa usikae kabisa na watu wenye njaa hata siku moja. Watu wenye njaa wana negative spirit. Wana negative spirit. Yeye mtu mwenye njaa hakosi wivu ndani yake. Hakosi unafiki ndani yake. Hakosi chuki ndani yake, mtu yote mwenye njaa. Ndio maana hata maskini na matajiri kwenye foleni ya chakula msibani ni vitu viwili tofauti. Maskini lazima wasukumane yani. Unacheki? Hata uambie jamani chakula ni cha kutosha, baada ya kula hapa unaweza ukarudia tena, ila wenye njaa yani lazima yani lazima ile kinachowasukuma pale ni ile negative spirit. Mwenye njaa akiwa amepanga foleni hapa anakuonea wivu wewe ambaye umeshachukua chakula unaenda, yani anakuona yani kuna namna yani kuna namna tu anakumind, yes. Kwa sababu ya nini? Ya njaa. Kwa hiyo njaa inavutia negative spirit. Fanya vyovyote vile unapotaka kuweka mipango mizuri, unapotaka kutafuta mchumba, hakikisha umeshiba. Yaani ukiwa una njaa utaanza kuona kila mtu ni mzuri. Anza kuona au niolewe mwaka huu au niolewe tu saa wiki hii. Kumbe kinachokusumbua ni njaa. Ila ukishiba unakuwa taratibu taratibu tu. Nilikuwa naongea na dada mmoja hivi yuko daraja la 7 Iteno. Hajaolewa, nikamwambia una mpango wa kuolewa lini? Nisizidi sana 2030. Yani yuko taratibu ana. Mkute mwenye njaa kwanza ana pressure, pastor niombee. Kuna wachumba wanakuja si waelewi elewi, sio waelewi elewi wewe. Wewe shiba kwanza wewe. Wanaeleweka vizuri tusema wewe unaona wanachelewa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo napozungumzia afya, nikizungumzia kula nazungumzia ili ufute negative spirit ndani yako. Negative spirit huwa inavutia negative spirit. Roho hasi huwa inavutia roho hasi. Kuna msemo unaosema usifanye dili na gaidi hata siku moja. Gaidi ni gaidi tu. Gaidi ni gaidi tu. Watakutuma hata kwenye hata movies. Unajua saa nyingine hata kama usome vitabu jifunze kwenye movie. Mtu unatumwa nenda kamuue fulani, ukishamuua anatuma mwingine akuue. Anakuambia bwana kamuue mtu fulani tutakupa milioni kadhaa, milioni 400. Shika kwanza milioni 10. Milioni 390 utazichukua. Ukienda kutekeleza anatumwa mtu sasa sikia.
Yule tulitaka tumpe milioni 90, hebu shika 10 kamuue, tutakupa 380. Naye akiua analetwa mwingine, muue huyu jamaa. Kwa hiyo muuaji ni atabaki kuwa muuaji milele, kwa sababu ya negative spirit inavutia negative spirit. Ukiwa muongo utavutia uongo mwingi zaidi. Kadiri ambavyo ufanikiwi utavutia kutokufanikiwa zaidi. Na ndio maana hapa ninapozungumzia pia afya, nazungumzia mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ni pamoja na kununua hata magari jamani. Saa zingine ukifika daraja umepewa zawadi, usijenge, nunua hata kagari. Kwa sababu ukishakuwa na mtindo mzuri wa maisha unavutia positive, tayari unakuwa una. Saa zingine watu wanakukataa kwa sababu ya negative, yani wanaona negative ndani yako, hawaoni positive. Yes. Kwa hivyo kuna wakati ni lazima ufanye vitu baadhi ili utengeneze positivity ya. Ndio maana matajiri wote waliotajirika duniani, hatua ya kwanza kabla hawajatajirika wao wananunua media. Wote wale kina Dangote si kina nani wananunua kwanza media. Wananunua magazeti, redio, yani anaweza akanunua magazeti 5, redio 5, TV hata 10. Zile TV amezinunua ni za kwake. Unajua anachotaka kutengeneza ni nini? Ni kutengeneza tu positive, yani ile positivity. Ngoja nikupe mfano mambo yanavyotengenezwa ili unielewe vizuri. Ili unielewe vizuri. Maisha yako hivi, tuseme hii ni benki. Hii ni benki, si ndio? Benki inataka kukopesha wakulima mwaka huu. Wewe ni huyu hapa. Ukaenda tu First pap, nimeona tangazo lenu mnataka kukopesha wakulima. Then benki itakaa itasema okay, we ni nani, si ndio? Alafu kawaambia kwanza nataka mnipe kama milioni 400 hivi. Mkishanipa hivi hizi pesa nitaenda nitanunua eneo kubwa na matrekta matatu. Sawa. Na matrekta matatu. Lile eneo nataka nikalime katani sijawahi pata kuona. Nataka nikachakaze yale mashamba kama sina akili timamu. Wanakunyima mkopo. Hawakupi. Lakini ukweli ni kwamba wakikupa hizo milioni 400 na unaweza ukafanya mambo makubwa na pesa zikarudi kwao. Lakini kwa nini hawakupi? Wameona negative ndani yako. Sasa matajiri wanafanyeje? Matajiri wanachokifanya, si hapa ndio kuna benki. Matajiri wanachokifanya wanafanya hiki. Kwanza anaenda kuinunua redio iliyo karibu na benki. Ile redio inayosikika eneo ambalo hii benki ipo. Cha pili, anaweka bango kubwa njia panda, mahali ambapo watumishi wa benki wanapita, si ndio? Lile bango linakuwa limeandikwa labda Nzali Agrofarm. Alafu haandiki maneno mengi, anaandika tu tunakujali. Si wao unapita kuna mabango tu yapo humo yamebandikwa tu mpaka unajila hao jamaa wanatangaza nini? Hawajaweka namba, hawaweki namba ya simu. Haweki namba ya simu, haweki email wala haweki hata location tunapatikana. Unakuta tu bango pale Nzali Agrofarm tunakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Si ndio? Linakaa tu pale, wale mameneja wa benki wakipita pale roundabout wanakutana na ile bango. Kwenye redio wale jamaa wanazungumza kama kawaida, kama unavyojua Nzali Agrofarm wanawatakia heri ya, wanakushauri tumia kilimo na mbegu za kisasa. Hawasemi kwamba namba za simu, tunakushauri katika msimu wa kilimo tumia mbegu za kisasa. Baada ya miezi kadhaa huyu jamaa anaenda benki. Nimekuja kukopa milioni 800. We ni nani? Mimi ni Nzali Agrofarm. Unaona ile meneja wa mikopo, okay, ni wewe? Ya, ni mimi. Sina shamba, sina chochote. Na watanipa hizo milioni 800. Kwa nini? Kwa sababu nimeenda wakati huu nikiwa na positive. Kuna roho ya positive imeonekana ndani yake. Ndio maana matajiri sio tu wengi, wote wamenunua media. Wote kina Bakhresa, kina Mengi, nenda kaangalie Mengi tena na Kenya amenunua TV. Hey, yule jamaa aliyenunua nini NTV ni nani? Ni Mengi.
Yes. Kanunua TV karibu sijui 4, radio, TV, I mean magazeti. Haya, unakuta hapa Tanzania na media, kina Bakhresa hao unakuta wameinvest kwenye media. Kwa sababu kuna taswira anayotaka kutengeneza ili kwamba akienda kukopa kwenye mabenki makubwa duniani asipate kazi kufanyeje? Kujieleza. Ndivyo ambavyo wanafanya kina Mo Dewji. Anawekeza Simba ili jina lake liwe linasikika. Akienda kule akikopa na kuwa very positive. Sasa hiki kinachofanyika hapa hiki huwezi kufanya kama hauna afya, kama una njaa huwezi. Mwenye njaa akiweka tangazo anataka siku hiyo hiyo aweke na namba ya simu, tunapatikana wapi na nini, something like that, kwa sababu anataka hela ya kula siku hiyo hiyo. Lakini wenzetu wako very, jifunze vitu vingi. Angalia matangazo ya zile nyembe zile Super Platinum. Naonaga tu tangazo Super Platinum, unakata kuwili kuwili na waweki namba za simu. Tunajiulizaga wao jamaa wanafanya biashara gani hii? Tumia Super Platinum, si unaondoa muwasho na nini, unakata kuwili kuwili, alafu inaishia hapo. Lengo lao ni nini? Kesho na kesho kutwa likipita gari la Super Platinum dukani kwako, si ndio? Hawaanzi kujieleza kwamba bwana asifiwe. Mimi ni fulani kutoka kampuni fulani, tunatengenezaga nyembe, ukiziangalia zenyewe ni nzuri kama hivi unaona. Kwa hiyo akifika tu pale na matisheti yao ya Super Platinum anakwambia, "Oya, tuache ngapi?" Si unawaonaga kwenye TV? Tuache ngapi? Leo biashara mbaya, labda kesho. Sawa, tuache ngapi? 5. Imewarahisishia kwa sababu kuna kitu amekijenga. Ila ukiwa na njaa huwezi kufanya hizi, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo angalia afya yako kwanza ya kula. Jitunze afya yako. Hapa sijazungumzia ile afya ya magonjwa ya kuumwa, nilikuwa nazungumzia tu afya hii. Unapokuwa unashiba na nafsi yako inakuwa imeshiba na unakuwa hauna haraka sana na mambo, unakuwa very positive, viwivuwivu, vichuki vinaondoka, na hapo ndipo mafanikio utayaona. Jambo la pili, njaa wakati mwingine inamzuia Mungu kufanya kazi kwako. Kivipi? Mungu anapishana na chuki. Unapokuwa mtu wa fitina, Mungu anakuwa hafanyi kazi ndani yako. Yes. Sasa ile fitina wakati mwingine imetokana tu na njaa. Unajikuta ni mtu wa fitina, mtu ambaye yani mnafiki, mtu wa wivu, something like that. Kwa nini? Kwa sababu tu ya njaa. Then tumalizie ya mwisho, mazoezi, practice. Mazoezi, hii mazoezi inayozungumza hapa sio exercise, ni practice. Practice. Nafsi yako ili ishibe ni lazima ujifunze vitu, si ndio? Na ukijifunza vitu usiishie hapo, nenda kavifanyie mazoezi vile ulivyojifunza. Kadiri unavyovifanyia mazoezi ndivyo ambavyo kile kitu kinakuwa kinaimarika zaidi kwenye nafsi yako. Tulikuwa tunafundishwa wakati mnafundishwa kuhubiri, si ndio? Moja ya kitu kinafanyika ni kutoa aibu. Yaani kwa mfano mtu una aibu ile kusimama mbele, ni lazima ufundishwe kutoa ile aibu. Sasa kilichokuwa kinafundishwa pale kilikuwa hakiwezi kutoka mpaka ukakifanyie mazoezi. Sasa yale mazoezi saa zingine mwalimu ndo anawapatia mazoezi. Unaitwa ofisini, wanakaa hivi maprofesa kama watano hivi wamevaa suti, wamekukazia macho hivi, tuhubirie ubiri la msamaha. Sasa hapo naanza kujikanyaga. Msamaha unakuta sasa mtu kama tulivyosema msamaha, msamaha ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kuna watu wamemwangalia. Lakini kuwa na aibu si kwamba ni kitu kibaya. Lakini kitu kibaya ni kuendelea kubaki na hiyo aibu. Ni lazima uanze kufanya mazoezi ya kile kitu unachojifunza. Na kadiri unavyofanya mazoezi, ili kitu kikae kwenye nafsi, ili kitu kikae kwenye nafsi. Wanasema ni lazima uwe umekifanyia zoezi masaa 10,000 ili kitu kikae ndani ya nafsi. Kwa this means ukitaka haya masaa 10,000 sio tu masaa ya kawaida, yani ni yanatumika ni lugha ya mfumo wa dunia nzima. Ndio unatakiwa ukipractice hichi kitu. Kuna watu wanajifunza leo, wana practice leo, yani wanafanya mazoezi leo, wiki hii na wiki ijayo, anasema hakina matokeo, amekiacha. Inatakiwa mpaka yawe masaa 10,000 ndio kikae ndani ya nafsi yako. Na kikishakaa ndani ya nafsi kinakuwa automatic tu kiko kwako. Kama mtu alikuwa ni malaya, asikwambia ameacha umalaya wiki iliyopita, ni muongo. Lazima awe ametumia angalau haya masaa 10,000. Kwa akisema mwaka juzi kidogo naweza ukaanza kumuelewa. Asiseme mtu nilikuwa mwizi mwezi wangapi, watatu tu hapo. We huyu anaweza kaiba tena, huyu anaweza kaiba tena. Lakini sio hivyo tu, hata biashara, ili uanze kukomaa kwamba sasa wewe njia hii inaleta matokeo, lazima uwe umeifanyia inakupa matokeo kwa zaidi ya masaa 10,000. Hapo ndio unaweza ukaanza kusema sasa hii njia ndio inafanya kazi. Hii inaimarisha nafsi yako, kile unachojifunza kinakaa ndani yako, kinakupa nguvu ndani yako. Unakuta sasa ile nguvu ndio inaanza kufanya kazi nje yako. Sasa watu naanza kuvutia watu sahihi. Siku utakaporekebisha nafsi yako ndio siku ambayo watu sahihi wataanza kuja. Ndio siku ambayo watu wanaofanania na nafsi yako wataanza kuja. Wala hata hautahangaika kuwatafuta. Si ndio? Something like that.